Katika makala yetu maarufu ya kila siku ya Jumapili ya Mwanamke Ngangari, ambayo tunaangazia wanawake ambao wanafanya mambo mazuri mazuri makubwa makubwa katika jamii. Hii leo Maureeen Dominic anafanya kazi ya kuunganisha vyuma ili kuunda milango, madirisha na bidhaa zingine maarufu. Kazi hiyo inaitwa uhunzi. Shughuli ambayo kuanza kwake kulikumbwa na changamoto tele kutoka kwa wazazi na marafiki zake wakidai ni kazi ya mabarobaro. Lakini jitihada zake zimewafanya wake kwa waume mtaani Huruma hapa jijini Nairobi kuutamani ufanisi wake. Maelezo zaidi na mwenzangu Lofty Matambo.
Kwa makini anavalia bwela suti lake tayari kuikabili siku. Akutane na wafanyikazi wake kisha avitoe vifaa vyote hitajika kwenye ufundi huu wa vyuma. Ni binti huyu akiwa gangeni, wala usichanganywe na asili ya kazi yake. Maureeen Dominic, ukipenda Monique kama anavyotambulika mtaani Huruma, aliye na umri wa miaka 27, alianza biashara hii ya kuunganisha vyuma, kutengeneza milango, madirisha na bidhaa zingine za vyuma miaka miwili iliyopita kama njia mbadala tu ya kujikimu kimaisha.
Nilifanya diploma in supplies and management Kabete Technical, but hiyo sikuifanya. Mimi nikianza nilianza na second hand things, juu sikuwa na hiyo pesa ya kununua hizo vitu mpya mpya, na total amount yenye ilinichukua ni approximately 50,000. 50,000 hiyo ni kila kitu.
Na wenzake kuanza kumkejeli.
Walinichekelea wakaniambia, kwani unataka kufanya kazi ya wanaume? Kicheko chao ilikuwa ni kwa sababu kazi ni ya wanaume, si ati kazi ni mbaya. But after nikishaanza venye nilianza hii kazi, so hata na wao wakaanza kuona yenyewe kenye nilikuwa nayo, hiyo passion nilikuwa nayo ya kuanzisha hii biashara ama kuanzisha hii kazi haikuwa mbaya.
Licha ya changamoto hizo hakukata tamaa, madhumuni yake yakiwa kuyabadilisha maisha yake na ya wengine.
Sasa mimi ni independent. I pay my own rent. Sasa hii unaona vijana wamenitegemea hapa ni wengi. Kila na make life ya mtu hapa. Akitoka akienda nyumbani, sema niko na kaa wavulana nini vijana wanane inclusive of two girls.
Leo ni siku iliyomulikwa na kurunzi yake Jalali. Mteja mmoja tu anamwachia Maureeen rubuni ya 10,000 huku akikiri kukua kwa biashara yake.
Imepanuka sana sana tena sana, kwa sababu hata wa leo niko nao wanane, but sometimes nafika mahali mpaka naitisha wengine.
Njeri na Sheila ni baadhi ya mabinti waliofaidi kutokana na ukakamavu wake Maureeen, mwajiri wao.
Akaniambia kazi ni kazi, hakuna joka kwa nyumba. Unaona, at first nilikuwa reluctant, but nilikuja nikaona yenyewe niko better off kuliko wenye kwa nyumba.
Kwangu ni mwanamke ngangari. Mbona? Kwa sababu vitu zenye anafanya wanawake wengi hawawezi.
Sababu Maureeen unaona ameshika kazi yake na akasaidia vijana pengine ina kazi.
Hata hivyo, kibarua hiki chahitaji moyo haswa kwa wanawake.
Kudungwa na chuma ama kuraruliwa na chuma, so niko na mark, niko na mark.
Mbali na kupata faida ya 50,000 kila mwezi, la mno anajivunia wanavyomthamini wakazi wa mtaa huu wa Huruma.
In fact wanatakanga sana, most of them wanasemanga wangewish sana mabibi zao ama madada zao wawe kama mimi. Piga tu story na tunapiga story maybe ya reproductive health issues zenye zinatu affect day to day. Mimi ni gangari na siringi kwa sababu wengi wanani admire, even the male.
Shughuli yake hii Maureeen huenda isionekane kuwa safi machoni mwa mabinti wengi, lakini kwake anasema anazingatia usafi na ukwasi wa moyo, ndiposa wenzake hapa wanamtaja kama mwanamke ngangari. Lofty Matambo, KTN Leo Wikendi, Huruma, Nairobi.